Sasa changamoto hiyo utumishi wa upungufu wa watumishi imepelekea serikali ya awamu ya sita kuendeleza juhudi hizi kwa kutanua wigo wa ufadhili wa masomo kwa utoaji mikopo ya elimu ya juu kwa ujumla. Lakini vile vile tumeanzisha mpango umetajwa hapa wa Samia Specialization and Super Specialization Program kwa sekta ya afya, ambapo waziri amesema vizuri, mwaka wa kwanza tulitenga jumla bilioni 9 na mwaka huu kuna fedha nyingine ambazo tumeshazitenga, na kwamba waziri wa afya amesema vizuri wale wote ambao wameshafaidika, waliohitimu, waliorudi, na kwamba sasa wako tayari kupangwa kwenye maeneo mbalimbali. Lakini mbali na juhudi hizo, tumeongeza ujenzi wa vyumba vya uzazi katika ile changamoto ya pili na upatikanaji wa vifaa tiba vya kisasa katika hospitali za rufaa mikoa na wilaya. Hii maana yake ni kuongeza au kuongezeka kwa uhitaji wa wataalamu wa kada zingine za sekta hiyo. Wametajwa hapa maradiografa na wataalamu wengine. Sasa kila tukipiga hatua ya maendeleo, maendeleo yanazaa changamoto nyingine, na hiyo ndio sifa ya maendeleo. Maendeleo ni hatua, unapiga hatua moja inakuja changamoto, unatatua, unakwenda. Hiyo ndio sifa ya maendeleo, na hii inaonyesha kwamba kuna maendeleo makubwa kwenye sekta ya afya. Sababu miaka 5, 6, 7 nyuma hatukuwa tunazungumzia mahitaji haya leo, lakini baada ya kuikuza sekta ya afya na kuleta maendeleo kwenye sekta ya afya, inakuja changamoto nyingine ya watumishi ambayo na yenyewe tutakwenda nayo jinsi kama nilivyosema, jinsi uchumi unavyokuwa, tutakwenda kupunguza jitihada hizi.